Mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila, mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila. Hizo ni enzi za mababu na mabibi zetu, zimepitwa. Tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu kwa kukeketwa.
Charo,
Karibu.
asante. Nimekuja kwa ajili yako.
Nakusikiliza.
Kwa naomba tuingie ndani tuongee.
Siwezi kuruhusu uingie. Nadhani natambua sababu ni nini. Sasa unaweza kuongea.
Charo, nakupenda. Wewe ndo kila kitu kwangu. Na si kwamba mimi ndo nilipenda nifanyiwe hilo tukio. Ni wazazi wangu walinilazimisha, Charo. Mimi mwenyewe nilikuwa sipendi. Nakupenda. Nakupenda sana. Sina mawazo ya mwanaume yeyote hapa kijijini zaidi yako. Nionee huruma.
Melina, hata mimi nilikupenda sana. Tena sana. Lakini moyo wangu umeshavunjika kabisa. Na siwezi kuwa na mwanamke wa design ya kwako. Kwa sababu najua madhara ni makubwa sana atakuja kutokea. Naomba unisamehe sana.
Charo, unategemea nitaishije? Akili yangu yote inakuwaza wewe. Nitaishije mimi?
Melina, natamani sana kuendelea na wewe lakini mimi siwezi. Siwezi kabisa. Nisamehe.
Maumivu sio sehemu ya maisha yangu, nina haki ya kupendwa, maana sikupanga lilitokee. Nina haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu. Nina haki yangu na mimi, na mimi.
Karibu bana.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana. Kwanza pole sana kwa aliyokukuta. Najua sikuwepo hapa mjini muda mrefu. Nimekuja juzi tu hapa. Nimepata hizi taarifa kwa kweli zimenigusa sana. Pole sana.
Ndio hivyo bana, matatizo yetu hapa kijijini.
Ilikuwaje kwanza?
Nilimpoteza mke wangu kipindi anajifungua.
Lakini yoyote ni kwa sababu ya mila potofu za hapa kijijini kwetu rafiki yangu. Unajua mwanamke ni kati ya wanawake ambao waliokeketwa hapa kijijini kwangu. Yaani rafiki yangu, kuanzia mimi nimeishi na mke wangu. Yaani mimi mapenzi yangu sijawahi kuyafaidi hata kidogo. Ilikuwa kila siku ni matatizo tu. Mara utasikia tumbo linamuuma, mara siku zake hazipati. Yaani ni matatizo juu ya matatizo tu.
Alafu hili swala la ukeketaji serikali sinalipinga sana hili.
Kuna zingine pesa hata wajui rafiki yangu. Kuna hata wajui. Serikali kila siku wanakuja hapa kijiji kwetu. Wanatoa semina. Lakini wanakijiji wa hapa wameendekeza mila potofu za huko, toka za enzi za mababu huko. Unaanza kama nimempoteza mke wangu.
Mababu na mabibi zetu zimepitwa, tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu kwa kukeketwa.
Sasa sikia, hili swala la ukeketaji katika kijiji chetu hata mimi linanigusa sana katika moyo wangu. Sasa basi, hili swala mimi nitalikomesha,
Wewe unasema tu. Wewe unasema.
niachie mimi. Endapo nitapata ushirikiano wa kwenu nyinyi, wanakijiji wenzangu, vijana wenzangu, wenye uchungu, wenye nguvu kama mimi, nitafanikiwa.
Yaani mwanangu, yaani kama una njia, sio leo, kesho wala kesho kutwa. Mimi niko tayari, mimi niko bega kwa bega na wewe. Ili tukomeshe hili swala. Alafu unajua nini? Kuna rafiki yangu mmoja. Na haya ninayopitia, na yeye ndo anapitia kama mimi. Sema tu Mungu yeye mke wake bado hajamchukua. Ila anakomaa naye hivyo hivyo.
Sikia, tusipoteze muda, tuondoke kwa huyo jamaa wako unaosema.
Angalia sasa haya bwana.
Haina muda wa kukaa sasa.
Oh baba, oh mama, angalia sawa haya bwana. Ana nina haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu. Bwana, nina haki ya kupendwa, maana sikupanga lilitokee.
Firdaus,
Be.
nakuomba mama mara moja. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, mzima wewe?
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi. Firdaus, vipi kuhusu jibu langu?
Jibu gani tena?
Ah, Firdaus, mbona mimi nishakwambia kitambo sana kwamba nakupenda wewe.
Na mimi si nimekwambia sina haja na wewe.
Wewe unanikazia labda wewe eneo maisha ukeketwa ni?
Nina haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu. Nina haki yangu na mimi, na mimi.
Kwa hiyo kama mimi nimekeketwa, mbona na mkeo na wewe hivyo hivyo kakeketwa na mbona upo naye?
Firdaus, sasa mambo mbona yanafika mbali kwa mke wangu tena kuna nini?
Kwa nini ulivyoniambia hivyo? Mimi nimependa kuniambia hivyo.
Sawa, sio kwamba mke wangu naye kapenda hilo swala. Umeona? Ni kwa sababu tu ya mila za hapa kijijini kwetu. Mabibi zetu wanapenda kuona nyie mkikeketwa. Lakini sio kwamba mimi napenda au mke wangu anapenda.
Kwa hiyo
Umeelewa?
Nimekuja mdogo wangu Nyamuke. Mwanangu amepotea, sijampata nyumbani na siku tatu. Ndio maana nimekuja kwako mdogo wangu Nyamuke. Yaani roho inaniuma kama mnavyojua mzazi anaumiaje kwa binti yake. Naumia sana, sio kidogo. Sijui utanisaidiaje.
Nikahisi mwenzio kwamba yawezekana wazee wa mji huu wenye mila zao potofu watakuwa wamebeba mwanangu, ndo binti nayemtegemea. Nisaidie ndugu yangu.
Pole dadangu.
Nateseka mno.
Kwa hiyo mpaka leo hajaonekana?
Yaani nateseka sana, kabinti ndio wako jamani.
Kuna mama mimi namjua anafanya hiyo kazi ya tohara.
Bwana we mama.
Anawapenda kuchukua watoto wa kike kwenda kuwafanyia mambo ya tohara.
Kweli?
Namjua.
Sasa unanisaidiaje mdogo wangu?
Subiri nikupeleke.
Nashukuru sana.
Vipi?
Nilikuwa naomba nipeleke.
Nini kinaendelea?
Nampeleka dada kule kwa yule mama yule ngariba yule.
Ungariba na mke wangu vina mahusiano gani? Wewe, nimeshakwambia masuala ya ungariba na wewe tofauti. Hii vipi? Tunadharauliana sio? Eh?
Shemeji nisaidie.
Pita ndani. Fanya haraka, pita.
Nisaidie shemeji. Basi tena ndugu yangu. Ndo nishapoteza.
Pita, pita, pita.
Da.
Ah, baba, oh mama, angalia sasa ya Bwana.
Si hapa tujaja kutupa muda. Nadhani unakumbuka tulichokwambia. Kwa hiyo jioni tukutane kule kule.
Sasa Chatando mwanangu, unakuja kunipa mpango alafu siku ile tukuongea vizuri kabisa unajua.
Ngotola. Naona sasa unataka uzingue. Unataka mpaka tuimbe taarabu na wakati tumeshakubaliana, alafu nimeshakusifia sana kwa msela. Yaani nimekusifia kinyama, we mwamba, we jembe. Lakini sasa unataka kuniharibia sasa.
Sawa mwanangu, lakini sasa tu kwani lazima tufanye leo? Kuna kesho, kuna siku nyingine yoyote ile. Nipe muda kidogo nifikirie, tutafanya tu babu.
Hivi Ngotola, wewe unafurahi hichi kinachoendelea hapa kijijini, si ndio? Au wewe unafurahia unavyoishi na shemeji hapa, mara hospitali, mara matumbo kumauma sio sababu. Alafu isitoshe mimi mke wangu amefariki na chovya chovya huko kote, lakini sijawahi kupata zaidi ya kile kile tu. Mpaka nimeamua zangu nikae kibachela tu.
Ah, sio kwamba mimi nafurahia hiki kitu, lakini da kwa sijajiandaa kabisa kwenye hilo swala.
Sikiliza mdogo wangu, huu sio wakati wa kulala tena. Hapa tulipofikia nitakiwa tufanye vitendo. Au wewe unafurahi kuishi katika hali kama hii hapa na mkeo?
Sifurahii. Sasa iko kitendo mnafikiriaje, ni tuue kabisa au?
Hapana, mpango mzima naujua mimi. Nyie msijali, nitawapa plani. Haina haja ya kujiuliza. Amka.
Basi sawa, na tutaangalia angalia tunafanyaje baadaye au vipi?
Poa.
Sasa nisikilize Ngotola. Yaani hapa mimi moyo wangu hausukumi damu kabisa. Yaani unasukuma sumu ya kisasi. Kwa hiyo usizingue.
Oh, haina noma babu.
Mila hizi mila, mila hizi mila zinatutesa. Mila hizi mila, hizo ni enzi za mababu na mabibi zetu, zimepitwa. Tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu kwa kukeketwa.
Damelina, unaelekea wapi saizi? Usiku wote huu wapi?
Mdogo wangu,
Ah.
inanibidi niondoke.
Sawa, lakini unaelekea wapi sasa saizi?
Naelekea kwa mchumba. Mdogo wangu, naamini unanipenda. Tafadhali naomba ibaki siri yako. Usimwambie baba wala mama.
Kwa nini unaondoka?
Wakati ukifika nitakwambia. Nitakwambia kila kitu.
Tafadhali baki na mimi basi mwenzio. Dadangu, baki na mimi, nifikirie basi hata kidogo. Damelina, tafadhali nifikirie. Nakuomba, baki na mimi. Tafadhali dadangu. Damelina.
Mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila, mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila. Hizo ni enzi za mababu na mabibi zetu, zimepitwa. Tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu kwa kukeketwa.